Kwa nyakati tofauti ndani ya mwaka huu, nchi ya Burkina Faso imeshuhudia mapinduzi mawili yakifanywa na wanajeshi katika kiti cha uongozi wa nchi hiyo. Awali ya yote, Januari mwaka huu, tukio la kwanza lilifanywa na Luteni Kanali Paul Henri Damiba ambaye yeye alifanya mapinduzi ya kwanza na kumwondoa madarakani rais mteule Roch Marc Christian Kabore. Lakini katika mwendelezo huo huo, yeye naye hajakaa sana katika madaraka hayo ambayo pengine alitamani kuivusha nchi hiyo na kuipeleka katika mstari mwingine. Tunavyoongea hivi sasa ni takriban wiki imetimia tangu mapinduzi ya pili yafanywe na Kapteni Ibrahim Traore ambaye amemwondoa madarakani Luteni Kanali Damiba. Na ili kuangalia mjadala huu, kabla tujaenda zaidi katika kiini cha mjadala wenyewe, hebu tuangalie taarifa hii inayotukumbusha yale yaliyojitokeza huko Burkina Faso.
Hii ni mitaa ya mji wa Ouagadougou ikiwa tulivu baada ya mvutano na wapinzani wa kijeshi waliokuwa wakigombea madaraka na kuzuka kwa maandamano makali. Ni mapinduzi juu ya mapinduzi huko Burkina Faso, nchi ambayo imekumbwa na mapinduzi manane tangu uhuru wake wa mwaka 1960. Kwa mwaka huu haya ni mapinduzi ya pili yakichagizwa na hali mbaya ya kiusalama nchini humo. Burkina Faso imeshuhudia ongezeko kubwa la mashambulizi ya makundi ya kijihadi. Kutokuwepo kwa usalama kulikuwa na jukumu muhimu katika mapinduzi yote mawili. Baada ya kutoa mamlaka Ijumaa ya wiki iliyopita, Kapteni Traore alisema nchi hiyo inakabiliwa na dharura katika kila sekta, ikiwemo sekta ya ulinzi. Kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso ambaye alitimuliwa katika mapinduzi siku ya Ijumaa amekubali rasmi kuachia ngazi. Walisema kiongozi mpya wa nchi hiyo alijitangaza. Kapteni Ibrahim Traore alilazimisha kujiuzulu kwa Luteni Kanali Paul Henri Damiba. Burkina Faso inadhibiti kidogo kama asilimia 60 tu ya eneo lake. Wataalamu wanasema ghasia za makundi ya kigaidi zinazidi kuwa mbaya. Umoja wa Afrika umetaka kurejeshwa kwa utaratibu wa kikatiba ifikapo Julai 2023, hivi punde ukikubaliana na jumuiya ya kikanda ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kwamba kuondolewa madarakani kwa kiongozi Luteni Kanali Damiba kulikuwa kinyume na katiba. Hapo awali ECOWAS ilisema haikuwa sawa kwa waasi wa kijeshi kunyakua mamlaka wakati nchi hiyo inajitahidi kurejea katika utawala wa kiraia. Hata hivyo, mapinduzi yaliyoahidiwa yameshindwa kuleta usalama. ECOWAS imetoa wito kwa kiongozi mpya wa kijeshi anayeongoza kwa sasa ambaye ni Captain Ibrahim Traore aheshimu makubaliano ya awali ya kuandaa uchaguzi ifikapo Julai 2023. Katika hatua nyingine, kiongozi huyo alijitangaza kuwa kiongozi mpya amekutana na maafisa wa baraza la mawaziri huko Ouagadougou na kutangaza kuwepo kwa hali ya hatari katika taifa hilo na pia kuweka mikakati mipya ya kujenga taifa. Abu Yusuf, Azam News.
Naam, tunayaangazia mapinduzi yanayoendelea kuchipuka katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi, na rejea yetu ikiwa ni taarifa ya hivi punde ya Abu Yusuf ambaye ametuonyesha kile kinachoendelea kule nchini Burkina Faso. Kwa nini haya yanatokea na pengine kuna mlango wa kutafuta suluhu ya haya yasiendelee kushuhudiwa kutokea katika mataifa mengine ya nchi za Afrika Magharibi. Karibu sana katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula na tunao wageni ambao tutakuwa nao katika mjadala huu. Awali yote hapa studio nimtambulishe mwenzetu ambaye ameungana nasi ni Eddie Simforie, na yeye ni mchambuzi wa siasa akiwa anatoka Jamhuri ya Afrika ya Kati, nchi ambayo nayo imekuwa na matukio kama haya. Kwa hiyo ana uzoefu wa hili ambayo tunajadili hii leo. Eddie, karibu sana na tunashukuru kuwa nasi.
Asante.
Naam, shukrani sana Eddie Simforien. Si yeye tu, tunaye pia balozi Dr. Benson Bana ambaye ni balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria, akiwa anahudumu kwenye nchi 15 ikiwemo Burkina Faso ambayo ilipo katika kipindi hiki cha mapinduzi yaliyoshuhudiwa hivi karibuni. Dr. Bana, tunashukuru sana kwa kuungana nasi na karibu ukiwa hapa Dar es Salaam.
Nakushukuru sana Raymond Nyamwihura kwa kuwa nami leo.
Asante, na nianzie kwako tu kwa nafasi yako ya ubalozi, mnapokea taarifa nyingi kipindi hiki cha juma zima tangu mapinduzi haya yafanyike na Kapteni Traore aingie madarakani, taarifa gani ambazo mnazipokea kwa ujumla wake, hususan katika hali ya usalama wa nchi yenyewe?
Kwa ujumla wake taarifa ni nyingi, vyanzo ni vingi, lakini kwa ujumla ni taarifa ambazo hazifurahishi inapotokea mamlaka ya kijeshi ikaingilia kati kupindua utawala wa kiraia uliowekwa na wananchi kwa njia ya kura na kwa kufuata katiba ya nchi, lakini jeshi Likapoteza nidhamu yake na kuingilia masuala ya utawala ni jambo lisilofurahisha. Taarifa ni nyingi tunazozipokea. Kuna kutopendwa kwa majeshi ya Ufaransa kuwemo nchini Burkina Faso, hilo ni moja. Kuna kushambuliwa kwa ubalozi wa Ufaransa, hilo la pili. Kuna utashi kwamba kundi moja la nisema mamluki kutoka Urusi wanaoitwa kama Wagner Group kupendwa kuingilia kati kama iliyofanyika kule Mali. Kuna taarifa nyingi za ECOWAS kukemea matukio hayo, Umoja wa Afrika kukemea, Umoja wa Mataifa kukemea, Ufaransa kukemea, Marekani kukemea, lakini kukemea tu bila kuchukua hatua stahiki kuwarudishia wananchi utawala wa kiraia si jambo linalofurahisha. Lakini katika hali ya namna hii hatua zote zinazotakiwa zichukuliwe za kidiplomasia, za kushinikiza zaidi diplomasia ikiambatana na maana na shinikizo nyingine ni muhimu zaidi. Lakini kwa ujumla hali ilivyo katika nchi za ukanda wa Afrika Magharibi, hasa zile zilizokuwa zinatawaliwa na Ufaransa, kutodumu kwa tawala za kiraia, tawala zilizowekwa kwa mujibu wa katiba ni jambo ambalo linaturudisha nyuma, sio tu katika eneo la Afrika Magharibi, lakini linaturudisha nyuma kama Afrika wakati tunajitahidi kuotesha na kusimika mizizi mizuri imara ya demokrasia.
Dr. Bana, baadaye tutaiangalia nafasi ya Mfaransa na namna ambavyo pia anatajwa katika matukio haya yanayoendelea kujitokeza. Kitu ambacho nilitaka pia nikigusie na ulikuwa unaelekea huko ni kwamba katika taarifa yetu ya awali tumeona haya ni mapinduzi ya 8 tangu uhuru wa Burkina Faso mwaka 1960. Kulikoni inaonekana sasa ni mapinduzi yasiyoisha na yanakuja mara kwa mara?
Ni kweli. Kwa mfano katika Burkina Faso tarehe 24 Januari tulishuhudia mapinduzi ambapo Rais Kabore kama ulivyogusia katika utangulizi wako alipinduliwa na Luteni Kanali Damiba na wenzake, lakini naye huyu hakudumu madarakani. Kapteni Ibrahim Traore kamuondoa madarakani. Ndio wanaingia madarakani kwa kuwapa wananchi matumaini, matumaini ya kurejesha hali ya utangamano na usalama, matumaini ya kukabiliana na changamoto za ulinzi na usalama. Lakini hiyo yote ni danganya toto. Uwezo wa majeshi hayo kukabiliana na matishio yanayotolewa na vikundi vya kigaidi, makundi ya kijihadi, sio mepesi kihivyo. Lazima kwanza kushughulikia tatizo. Tatizo ni nini katika kudumisha na kusimika misingi ya utawala bora? Tatizo ni nini? Ni motisha gani inayowafanya watu kujiunga na makundi ya kijihadi? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanywe. Je, Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi kwa kutilia maanani mkataba wao inazuia kuliko kusubiri kutibu au inasubiri tu kutibu na kutoa matamko? Sasa haya ni mambo ambayo kwa kweli yanatakiwa kuzingatia kwa upeo mkubwa na ili sio tu jumuiya ya kiuchumi ya Afrika Magharibi peke yake, ni suala linalogusa Umoja wa Afrika, ni suala linalogusa Umoja wa Mataifa, ni suala ambalo lazima lijadiliwe kwa mapana na marefu yake
Sawa sawa.
Na Umoja wa Mataifa hasa, ili kuhakikisha kwamba matukio kama haya yanapata dawa ya kudumu.
Asante sana Dr. Bana, nitakuja kwako. Hebu tumsikie na Edi. Tumesikia utangulizi wa Dr. Bana kwa kile ambacho kinaendelea kule Burkina Faso. Unavyoona mtiririko wa haya matukio na jinsi ambavyo yanaendelea kujitokeza, nini unaona kinajitokeza katikati ya haya ambayo Dr. Bana anaona hata wanajeshi wamekuwa wanadanganya toto, maana mapinduzi ya 8 sasa haya?
Asante sana ndugu Raymond. Kwa mtazamo yangu kama mchambuzi wa siasa, ukiona nchi za Afrika kama nchi za Afrika kutoka koloni wameingia Afrika, mapinduzi ni njia halali ya kuingia madaraka. Ukiona awali hata mfumo ambao walikuwa wanatumia wakoloni ni mfumo ya mapinduzi. Kwa hiyo hii mfumo umeenda ikafika kiwango kwamba wakasema kwamba mfumo ya mapinduzi sio nzuri, tubidi tuachana naye sababu ailete maendeleo, tubidi tushirikisha watu wote kwenye namna ya kuendesha nchi.
Kwa hiyo demokrasi ikaingia. Demokrasi imeingia naweza kusema 1994 ambayo ina miaka 25. Kwa hiyo leo hamna mfumo nyingine zaidi ya mfumo ya demokrasi. Sasa ukiona ndani ya demokrasi, ndo chanzo ya fujo. Demokrasi ndo chanzo ya mapinduzi. Demokrasi ndo chanzo ya discrimination. Sababu rais akichaguliwa na mtu na kundi fulani, akipanda kwenye madaraka, maana kwamba yeye na watu wake tu, watu wengine hawahusiana kabisa na mambo ya nchi.
Kwa unaona kuna makundi yanatengwa hivi.
Yani ndani ya nchi inajenga makundi mbalimbali, special nchi kama Burkina Faso. Watu wanaishi kwa makundi na wanakaa kupata chanzo yoyote kufanya mapinduzi wanafanya. Sababu gani? Demokrasi wanaona kwamba haifai. Kwa nini? Huyu rais ambaye ameingia madarakani kwa njia ya demokrasi, na naweza kusema kwamba demokrasi sio uhalali ya rais kukaa madarakani. Demokrasi ni njia ambayo unapita kwa uchaguzi ukiingia madarakani, maana kwamba wale ambao wamekuchagua wao ndio wabidi wakupe kitu ambayo inaitwa uhalisi, na wao kuangalia mahitaji yao.
Uchaguzi.
Kama hujaangalia mahitaji ya wananchi ambao wamekuchagua au na watu wengine, yani wao wapo tayari kwa mtu yoyote ambao anakuja anataka kukutoa, watamuunga mkono. Kwa hiyo chanzo nyingi ukiona kwamba Afrika ya Magharibi, nchi kama Burkina Faso, watu wanaishi kwa kundi na kundi, sababu mapinduzi ni njia pekee ya kukua tajiri. Mapinduzi ni njia pekee ya kupata heshima. Mapinduzi ni njia pekee ya kutetea haki yako, sababu bila kukaa na watu ambao wana bunduki huwezi hata kama ni mfanyabiashara. Kwa hiyo unaona kwamba mara nyingi sababu ni nyingi, tukijaribu kuongea sasa hivi nafikiri tutaongea mpaka kesho. Kwa hiyo nafikiri tutazungumza.
Sasa katika haya ya Edi, unaona kwamba hawa wanajeshi wanaingia msimu kwa msimu. Anaingia huyu, anaaminika, anapigiwa kelele, anashangiliwa kama ambavyo tumeona Traore naye anapita mitaani anashangiliwa. Lakini unaona ni matukio ambayo yanajirudia kwa sababu hata Damiba alipokewa hivi hivi, baada ya muda mfupi wenzake tena wanakuja wanamtoa, wanaingia wao, wanaingia Traore na watu wenzake. Hawa wanajeshi wanaonekana pia wakishaingia kutoka kwa madarakani inakuwa ni shida.
Naweza kusema kitu moja kwa faida ya watazamaji. Unajua mapinduzi inaweza kukua kwa kuelewana. Yaani zamani mpaka leo marais 22 wamechinjwa. Yaani mapinduzi ilikuwa kwa namna ya kinyama kabisa, wakikuta rais wanamuua. Sasa kipindi hiki kuanza huko kukuja huko, unaona kwamba wanakamata rais wanamwacha anaenda.
Unamweka pembeni, anaingia mwingine.
Maana kwamba unaona kwamba yule Damiba ambaye alipanda abidi akabidhi madaraka kwa wananchi. Wanaweza kuelewana wao kwa wao kama wanajeshi. Mimi sasa hivi hatupo tayari kukabidhi nini madaraka kwa wananchi.
Madaraka.
Kwa hiyo wewe fanya kwamba umenipindua ile ukae pale unafanya nini? Unaendelea na kesho nyingine anakuja, ndio maana unafanya nini? Wanaweza kufika hata miaka 10 madarakani. Kwa hiyo haya mambo wao wao tu wajeshi, yani ile kundi kama tulisema hapa sasa hivi.
Wanabaki wao tu. Dr. Bana, bila shaka umemsikia Edi. Hili ambalo linaonekana ni kama inakuwa ni fashion sasa kwamba anaingia mwanajeshi, baada ya muda anaweza akaahidi kwamba baada ya muda fulani pengine mwaka ataitisha uchaguzi, lakini muda unapita, anaongeza siku, anaongeza siku. Ni kama mithili ya kiu ya kisiasa inapenya kwa wanajeshi katika baadhi ya nchi. Unasemaje?
Ni kweli kama tunavyojua madaraka yanalevya na kila mtu anahitaji madaraka, yana manufaa yake. Lakini tukiangalia kwa mawanda mapana, utawala wa nchi, utawala wa kweli ni utawala unaotokana na ridhaa ya wananchi, na wananchi hao wanatoa ridhaa hiyo kupitia uchaguzi, chaguzi huru kwa mujibu wa katiba. Kila nchi ina katiba yake. Ni katiba hiyo hiyo inayofafanua nafasi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Nafasi yao ni kulinda mipaka, usalama na mali za wananchi, sio kuchukua madaraka katika njia isiyo halali kwa mtutu wa bunduki. Hilo halikubaliki duniani, halikubaliki Afrika, halikubaliki kwa eneo la Saheli, Afrika Magharibi. Hilo halikubaliki. Ni kinyume sio tu cha demokrasia tunayofundishwa na wazungu, Bali ni kinyume cha taratibu zetu hata za Kiafrika. Kwa hiyo hilo hatutakiwi kuliunga mkono. Mamlaka ya jeshi yanatokana na katiba. Jeshi popote pale duniani dhamira yao ni kuheshimu katiba, ni kutimiza wajibu wao, kuishi viapo vyao, sio kuangusha serikali iliyowekwa na wananchi kihalali kwa mujibu wa katiba. Hilo lazima likemewe, na ndiyo maana jumuiya ya kimataifa ECOWAS, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na mataifa yaliyoendelea yenye mnasaba na nchi ya Burkina Faso yanalaani kwa nguvu zote, na wakati mwingine kushinikiza hao watawala waondoke madarakani. Hakuna katiba ya nchi inayotoa mwanya wakati wowote ule jeshi likiona mambo ya ndivyo sivyo kuingilia kati utawala wa kiraia na kuchukua mamlaka. Huo ni utovu wa nidhamu. Na ili litufundishe, je, kuna dosari gani katika mafunzo ya majeshi yetu? Kwa nini wasiwe na nidhamu kwa upande wa nchi za Afrika Magharibi zilizokumbwa na balaa la mapinduzi? Hilo ni funzo sio tu kwao, hata kwetu. Jeshi kazi yake inajulikana, imewekwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Kazi wao ni chombo cha amri, ni chombo cha mabavu, kiheshimu mipaka ya madaraka yake iliyowekwa kwa mujibu wa katiba, sio vinginevyo. Hawa akina Damiba, hawa akina nani wanaopindua serikali halali ni wanajeshi watovu wa nidhamu, wanatakiwa walaaniwe duniani kote na waendelee kuwekewa vikwazo na shinikizo, halimradi waweze kuridhia kurejesha utawala wa kiraia, utawala wa kikatiba unaotokana na ridhaa ya wananchi, si vinginevyo.
Traore. Sawa Dr. Edi, msisitizo wa Dr. Bana hapa ni kwamba misingi ya katiba lazima iheshimiwe. Jamhuri ya Afrika ya Kati imewahi kupitia matukio kama haya ya mapinduzi. Hali ikoje kwa sasa? Utulivu upo?
Unajua kama dokta alisema sasa hivi kwamba katiba ni kitu ambayo ni msingi ya demokrasia na ni msingi ya maisha ya nchi na state. Kwa hiyo iheshimiwe. Na ndani ya katiba nafikiri kila vyombo ya dola ina kazi zake na kuna mpaka zake. Kwa hiyo hizi vitu ni kuheshima, na pia tunalani mapinduzi ya kijeshi kwa sasa hivi, sababu mfumo ya mapinduzi kama nilisema ni zamani imepita.
Ya kijeshi,
Sasa hivi hata Umoja wa Taifa mfumo pekee ambao wanakubali ni mfumo ya demokrasia na kuheshimu katiba.
demokrasia,
Sasa sisi kwa mfano Afrika ya Kati tumepata mapinduzi vile vile kama amepatwa na Burkina Faso.
Burkina Faso.
Sema kila rais akiingia anaingia na mfumo na kitu ambao anasema anakuja kutetea ni tofauti na matakwa ya za watu. Kwa hiyo imefika kiwango kwamba kwa mfano naongea kuhusu rais ya sasa hivi ambao Faustin Archange Touadera ameingia madaraka kwa njia ya demokrasia 2015. Akafanya miaka ya 5 imepita na miaka ya 5 nyingine ndo anaendelea. Sasa ghafla anataka kufanya mapinduzi ya katiba. Kama dokta alisema kwamba katiba ibidi iheshimiwe. Na mtu kuheshima katiba ya kwanza ni rais. Sasa rais anataka kufanya mapinduzi ya katiba.
Kivipi?
Yani maana anataka kubadilisha katiba kabisa ili aendelee kukaa madaraka. Ndio kitu ambayo inaendelea sasa hivi. Hata juzi kuna watu wametoka barabarani wanakataa na kuna, yani kuna vurugu tupu. Kwa hiyo mara nyingi nasema kwamba watu wakipanda madarakani wanapanda madarakani kwa katiba, kama dokta anasema hii tunaheshimu katiba.
Bila
Kwa leo hata Tanzania unaona kwamba napongeza sana mwanajeshi za Tanzania na wanasiasa pia tunawapongeza. Sababu gani? Mara nyingi wanatumia njia ya argument ya kuongea, kuangalia tofauti katika yao ni kivipi. Sema sehemu nyingine watu hawajui kitu inaitwa argument. Ndio maana dokta anasisitiza hapa sasa hivi kwamba mwanajeshi wana mpaka zao ya kulinda katiba na kulinda nchi, na mawasiliano katika mwanajeshi na daula ni kitu ambayo ibidi uheshimiwe. Sema sehemu nyingine sio hivi, sehemu nyingine wanageuka katiba.
watu wanakiuka katiba.
Sasa wewe unataka kufanya mapinduzi ya katiba, maana kwamba unategemea kupata mapinduzi nyingine. Ndio maana nasema Burkina Faso wabidi wakabidhi madaraka kwa wananchi.
Sasa muda ikikaribia ina mapinduzi nyingine. Sasa hizi mapinduzi imetokea ni mapinduzi ya halali au ni mapinduzi ya aina gani? Ndio kitu ambayo tubidi tujaribu kujua, sababu siasa tukiongea hapa tunakataa kujua uhalisi au reality ya kitu ambayo inatokea kutumia akili yetu, because we don't need just to say yes, yes, no, we should questions.
Lazima tuhoji.
Yeah, hii mapinduzi ni mapinduzi gani?
Sawa sawa.
Ametoka wapi mpaka anakuja kupindua mwanajeshi kama yeye?
Asante sana. Eddie Symphorien ni mchambuzi wa siasa ambaye tunaye hapa katika kuliangalia hili la Burkina Faso, na Eddie yeye anatoka Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao wameshawahi kupitia kipindi kama hiki ambacho Burkina Faso wanakipitia. Tunaye pia Dr. Benson Bana ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Nigeria akiwa na huduma katika nchi 15 ikiwemo Burkina Faso iliyo katika mapinduzi hivi sasa. Hii ni Chekeche. Tunaangalia Burkina Faso na hii hali ya kuchipuka kwa mapinduzi katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi na kwingineko pia. Tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke. Karibu sana, hii ni Chekeche tukiwa katika eneo la mwisho la kumaliza mjadala wetu huu mfupi hapa kupitia UTV. Tunaangalia Burkina Faso na mapinduzi yaliyojitokeza, lakini namna hali hiyo inavyoakisi katika baadhi ya nchi za Afrika zikiwemo za ukanda wa Afrika Magharibi. Tunaye Eddie Symphorien, mchambuzi wetu ambaye tunaye hapa studio, lakini pia tunaye Dr. Benson Bana, balozi wa Tanzania nchini Nigeria. Dr. Bana, nije kwako hivi sasa. Mwanzoni katika maongezi yako uligusia swala la vikundi hivi vya wanamgambo, na tunaona katika mapinduzi ya Burkina Faso ambayo tunaitumia ikiwa ni rejea yetu ya leo, mapinduzi ya kwanza walisema kwamba Rais Kabore alishindwa kukabiliana na makundi haya. Mwanajeshi aliingia madarakani naye kapinduliwa na mwanajeshi mwenzake akimwambia kwamba naye ameshindwa kukabiliana na vikundi hivi vya wanamgambo. Wanapata nguvu wapi hawa?
Tuelewe kwamba mataifa haya yaliyotawaliwa na Mfaransa kuna changamoto zake, kuna hisia nyingi. Ni miaka takriban 50 na zaidi nchi hizi zimekuwa huru, lakini mkono wa serikali ya Ufaransa bado ni mkubwa. Wakipata maswaibu kama haya, kuzuka kwa vikundi vya kigaidi, Mfaransa pia anapeleka majeshi. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, Mfaransa anakadiriwa kuwa na wanajeshi zaidi ya 5,000 katika eneo la nchi za Sahel. Sasa hii na tangu wawepo pale hawajaonyesha kwamba wanakabiliana kikweli kweli, wanapata ushindi dhidi ya vikundi vya kigaidi. Hapana, watu wanafikiri au wana maslahi mengine ya kulinda himaya ya Mfaransa na maslahi yake. Sasa hizi hisia zinaweza zikawa ni hisia tu, lakini tunahitaji udadavuzi na uchambuzi wa kina ili ukweli ujulikane. Watu wanafikiri sio vikundi vya kigaidi tu. Kikitokea jambo, watu wa kwanza kuongea pale ni Ufaransa, watu wa kwanza kuongea ni Marekani, ni Jumuiya ya Ulaya. Sasa watu wanajiuliza hawa kwa nini wachangamkie hali ilivyo katika eneo hilo la kuliko hata Umoja wa Afrika, kuliko hata ECOWAS. Hilo ni swala moja ambalo kwa kweli linahitaji mjadala wa pekee yake kuchunguza nafasi ya huyu mkoloni wa zamani katika uendeshaji wa serikali, uchumi katika makoloni yake ya zamani. Hilo ni jambo muhimu. Na kwa nini mapinduzi
Naona mawasiliano kati yetu na Dr. Benson Bana yamelega kidogo, pengine atakapokuwa sawa tutarejea kwake. Eddie, unadhani Mfaransa anaweza kujinasua vipi katika mazingira kama haya? Dr. anasema kwamba pengine uchunguzi ufanyike ili ionekane nafasi yake ni ipi, ila tunaona katika mapinduzi ya Burkina Faso ilifikia hatua wananchi wakaenda wakafanya vurumai kubwa sana kwenye ubalozi wa Ufaransa. Anajiondoaje katika lawama hizi?
Ndugu Raymond, tukiongea kuhusu Ufaransa nafikiri ni vitu vingine, sababu Faransa ana haki ya kukaa Burkina Faso. Kwa nini? Tukiona nchi za Afrika kwa ujumla ni nchi ambayo imetengeneza na wakoloni kuanzia 1884, 1885 kupitia Berlin Conference ambayo wamegawa Afrika, na baadaye ikatokea vita la kwanza, la pili, mpaka Faransa akapata nafasi kupata koloni Afrika. Sasa hii nchi zote ambao umeona hizi sio mali yetu.
Sisi kama Waafrika mali yetu ni ardhi, sababu ardhi yetu. Sema mfumo ya dola ambao umewekwa sasa hivi wamegawa pale, na nchi pekee ambayo wameshiriki katika hizi mgawa ni Ethiopia, na hata Ethiopia leo wamegawa tena. Kwa hiyo kusema kwamba leo tunaendesha mfumo ya Afrika kupitia kwa mfumo ya koloni na tunaingia madaraka kupitia kwa msaada ya koloni, na hatuwezi kukataa kwamba kuna mkono ya koloni kufanya nini? Kufanya mapinduzi. Sasa koloni anafanya mapinduzi, anapitia kwa nani kwanza? Anatutumia sisi. Kwa hiyo sisi tubidi tuwe na kitu ambayo inaitwa dhamira ya pamoja.
Kwa maana kwamba unatamani kuona Waafrika wanaamka wenyewe.
Wanaamka mwenyewe.
Sawa sawa. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo, nitarudi tena kwako kuhitimisha hili. Dr. Bana, sasa suluhu liwe lipi? Kwa sababu tunaona Umoja wa Afrika AU, ECOWAS, kila mara ikitokea matukio kama haya wanalaani, lakini hivi sasa tunazungumza Burkina Faso, Guinea, Mali, kote kuna wanajeshi wanatawala. Tunajikwamwaje katika mkwamo huu wa wanajeshi kuingia madarakani?
Ni swala ambalo lina majibu, halihitaji majibu ya haraka haraka. Tunajikwamuaje? Kwanza nafikiri tutafute kiini cha tatizo ndipo tujue majibu ya kujikwamua. Tuangalie kama nilivyosema awali nafasi ya hawa wakoloni wa Kifaransa katika ustawi, maendeleo na uchumi wa Afrika Magharibi. Ukiambiwa
Dr. Bana, naona mahusiano muda huu yanakuwa yanasumbua. Edi, Afrika inajiondoaje katika hali hii ambayo inaonekana pengine sasa hivi inatazamwa zaidi Afrika Magharibi, lakini inaweza ikajitokeza katika maeneo mengine wanajeshi wakaingia madarakani kama hivi? Suluhisho liwe nini?
Solution pekee ya leo kama nilisema awali, Afrika imegawa na wakoloni wao mwenyewe bila kushirikisha Waafrika. Sasa hivi kwa Afrika kuondoa kuna hii matatizo inataka collective conscience, yani nguvu za pamoja. Ni vile vile hata kama independence, maana kwamba uhuru za nchi zote za Afrika, maana kwamba wote wamekemea, wamekataa ukoloni, wakajiunga mkono. Hata Mwalimu Nyerere aliweka Liberation Committee hapa Tanzania na Burkina Faso, watu wote wamekemea koloni, wakaona kwamba hali ni mbaya, wakaamua kuondoka, kuacha Afrika. Kwa hiyo swali peke yake haiwezi kutatua na nchi pekee, inatakiwa collective effort ambayo nchi za Afrika zote, iwe Tanzania, Kenya, Burkina Faso, Mali, wote wafanya nini? Washika mkono, wakemee, wakataa ile mapinduzi
Ili yasijitokeze tena. Sawa, nakushukuru sana Edi kwa uchambuzi wako. Huyu ni Edi Symphorien ambaye ni raia kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati. Amekuwa nasi hapa tukichambua naye swala hili la mapinduzi ambayo yamejitokeza Burkina Faso na yanaendelea kutokea katika maeneo mengine. Lakini pia tumekuwa naye Dr. Benson Bana, balozi wa Tanzania nchini Nigeria. Tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi katika mjadala huu wakati huu ukiwa hapa Dar es Salaam. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukushukuru wote ambao mmeshiriki kuandaa kipindi hiki na kuletea matangazo haya, na tukikutakia utazamaji mwema wa UTV. Tukutane wakati mwingine.